Hapa Kibaha mji majira saa 5 usiku tarehe 5 mwezi wa 8, bwana huyo anaitwa Otto William akiwa amevalia sare za jeshi la polisi, na katika upekuzi nyumbani kwake bwana Otto Othman miaka 24, Mjaruo huyu mkulima mkazi wa Kibondeni Kibaha mji, alikutwa akiwa na sare za polisi za nguo za kaki pea tatu, mkanda wa jeshi la polisi na mkanda mmoja wa JKT jeshi la kujenga taifa, bereti moja ya jeshi la polisi, buti pea tatu za jeshi la polisi na begi dogo la mgongoni la jeshi la wananchi. Mtuhumiwa amekamatwa na tunachukua hatua kali dhidi yake. Tukio la pili ni kupatikana kwa silaha. Silaha hii ni imekamatwa tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2020 majira saa 11 jioni huko katika kitongoji cha Msimbani. Msimbani iko katika kata ya Miono wilaya ya Bagamoyo. Mtuhumiwa Sijali Idi akiwa na gobole moja na goroli zake 11 zinazotumia gobole hili. Mtuhumiwa tumemkamata na yeye alikuwa anajihusisha na matukio ya uwindaji haramu. Tukio lingine la tatu ni tukio la mauaji, kwamba tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2020 majira saa 3 asubuhi katika kitongoji cha Tabora kata ya Msata wilaya ya Kipolisi ya Chalinze mkoa wa Pwani, mwanamke mmoja mwenye miaka 26 Mzigua huyu mkulima na mkazi wa Pongwe Msungura alibakwa na kisha kuuawa na mtuhumiwa mmoja amekamatwa kuhusiana na tukio hili. La kubakwa limetokea, lakini mtuhumiwa tumemkamata au mafanikio kwa jeshi la polisi. Kuna tukio lingine la nne ni tukio la mauaji ambapo tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka huu 2021 majira saa 12 jioni kijiji cha Kitonga wilaya ya Bagamoyo mkoa wa Pwani, mama mmoja miaka yake miaka 70 miaka kuzaliwa huyu Mndengereko mkazi wa Kitonga aliuawa kwa kukatwa shingo na kisha watu wakatengeneza shingo yake na kiwiliwili. Tukio hili tumehusisha na imani za kishirikina na bado jeshi la polisi linaendelea na msako mkali dhidi ya watu waliotenda tukio hili. Vile vile tumefanya shughuli nzuri ya ukamataji wa matukio mengine na